Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika hekima yetu ya leo. Aliponiona ghafla alisituka, hata shoka lake lilitaka kumponyoka kwa mshangao. Akawa anaamkia, "E mkuu, mkuu baba, Macumazahn, mzee wa zamani, akeshai hodari, rafiki mwaminifu, mwindaji mwenye nguvu, apigaye shabaha ya kweli, mwepesi ambaye risasi zake hazikosi shabaha. Unakumbuka ulipopeleka risasi katika jicho la nyati aliyekuwa anashambulia? Je, unakumbuka?" Nilimwacha aendelee ili wale wakazi wengine wapate kujua ya kwamba mimi ni nani. Lakini ilibidi nimsimamishe baadaye kwa kuwa hakuna tabia iliyoniudhi kama ile ya Wazulu kubonga, yaani kusifu kupita kiasi. Muungwana wangu unayenisikiliza hapa, nimekuonjesha tu kwa akali uhondo upatikanao katika riwaya ya kale mno iliyotungwa na Mwingereza mmoja, Bwana Henry Rider Haggard. Ni riwaya iliyoteka mitima ya wasomao wa enzi hizo, ikiitwa Mambo ya Ajabu Yaliyomkuta Allan Quatermain na Wenzake. Ni utungo wa Kiingereza uliofanyiwa tafsiri safi ya Kiswahili huko Zanzibar mjini. Ah, wapi jina refu lilioje hili kwa sisi Waswahili tulio na uvivu hata wa kutamka majina. Mitaani tulikibatiza jina tukakiita kitabu cha Msolopagazi. Huyo Umslopogaas ndiye mhusika aliyekonga zaidi nyoyo za wasomaji. Alikuwa ni mhusika mweusi katika riwaya hiyo, akitumika kama mtumishi wa wazungu watatu, Allan Quatermain, Bwana Good na Sir Henry Curtis, ambao ni Waingereza waliokuwa wakisafiri kuelekea katikati ya Afrika kwa azma ya kuifikia nchi ya Wazuvendi. Umslopogaas ni Mzulu kutoka bondeni kwa Mzee Madiba, ambaye aliambatana nao katika safari nzima. Anatajwa kama shujaa mwenye nguvu na mtumishi mwaminifu ambaye mara kwa mara alikuwa na tabia ya kujisifu na kuwasifu wale mabwana wakubwa weupe aliyokuwa akiwatumikia. Nakumbuka mara ya kwanza nilinunuliwa kitabu hicho na baba yangu nikiwa mwanafunzi wa darasa la 4. Huwezi kuamini kuwa nilizipiga sana senti 20 20 za magwangwe wa mtaani kwetu kama ujira wa kuwakariria vifungu mbalimbali vya simulizi hiyo pendwa. Enzi hizo hakukuwapo na luninga, tarakilishi mpakato wala simu janja zenye sikanu mpapaso. Hivyo masela wa enzi hizo waliniona kuwa ndio luninga yao kwa ajili ya kulifuatilia picha la Mslopogaas. Kwa nini nisiwapige hela? Kipande nilichokumegea kinatoka katika sura ya kwanza ya kitabu hicho iitwayo Hadithi ya Bwana Balozi wa Lamu. Hapo ndipo Macumazahn, mhusika mkuu anayesimulia hadithi nzima, alipokutana na Mslopogaas, mzee Mzulu mwenye nguvu za kimwili, mbabe na mahiri mkubwa wa mapambano, lakini aliyejaa ndaro, tadi na majigambo ya kutisha. Sina hakika ya kuwa Wazulu hupenda sifa kiasi hiki. Labda ni mbwembwe tu za Bwana Rider Haggard katika kukoleza utamu wa ngano yake. Lakini ni jambo lililo wazi kwamba mwanadamu ni shabiki mkubwa wa kusifiwa. Kupenda sifa ni uraibu uliopata mashiko katika nyoyo za wakubwa na wadogo, wake kwa waume, wajinga kwa waerevu, na hata watawala na watawaliwa. Asifiwapo mtu hata kwa sifa za uongo zilizotiwa chumvi, kichwa chake unenepa, akavimba na kujiona ni mtu wa maana aheshimikaye. Rafiki yangu mpenzi wa zamani marehemu Adil Hussein Damani, chotara mmoja wa Kihindi hivi na Kiarabu, aliyekuwa mshirika wangu mkubwa katika harakati za kutafuta ilmu, siku moja alishawahi kuniambia, unajua mwalimu, hata Mungu anapenda kusifiwa. Kwa haraka haraka sikumuelewa, naye bila shaka alikwisha nisoma. Basi akanitumbukizia kipande cha aya ya Qur'an tukufu kisemacho, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullah dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, kwamba enyi watu mlioamini, mkumbukeni Allah, mumtaje kwa wingi na mumsifu asubuhi na jioni. Sio tu anapenda kusifiwa, bali anaamrisha atukuzwe asubuhi na jioni. Bwana huyo alikuwa ni miongoni mwa mabingwa wachache wa kujenga hoja niliyopata kuwajihiana nao duniani. Hakuishia hapo tu, aliendelea kujenga hoja yake akisema hata Nabii Zakaria alayhi salatu wassalam alipozeeka bila kupata mwana, alifanya maombi kwa Mola wake ili ajaliwe mtoto. Miongoni mwa masharti aliyopewa kubwa lilikuwa ni hili: wadhkuru rabbaka kathira wasabbih bil ashiyi wal abkar, na umtaje Mola wako kwa wingi na umsifu asubuhi na jioni. Kwa kuwa nami nilikuwa nikijihusisha na wale wajiitao abnau dalilun, yaani wana wa dalili. Dalili hizo zilinifanya niwe kimya na kukosa la kujibu. Nilibaki kama wasemavyo Wandengereko tu, pankanwa pasini, yaani mtu akosapo hoja kinywa chako hunywea kikawa kana kwamba kimepungua ukubwa. Yalikuwa kama maskhara tu ya kielimu, lakini kumbe hata mzaha wa mwanachuoni ni bora kuliko umakini wa mjinga. Hili lilinifanya niukumbuke ule usia wa ustadhi wangu mmoja aliyepata kunifundisha ilmu ya hadithi katika madrasa fulani zamani. Mara kwa mara alikuwa akikariri hadithi fulani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyomaanisha kwamba hata usingizi wa mwanachuoni ni bora kuliko mkesha wa mjinga. Basi matani yale yalinizalishia safari ndefu ya kutalii misahafuni na katika sahifa za wanazuoni watawa, masufi na mawalii ili kubaini ukweli wa jambo hili. Hatimaye hoja ile niliyohisi kuwa huenda ingenitia kufuruni ilibainika kwa shani ya ajabu katika utafiti wangu. Naam, maana hata sura maalum ya sala na maombi Al-Fatiha imetanguliza kutaja sifa kuu za Allah kabla ya kututajia maombi yenyewe. Hii inamaanisha kwamba inabidi kwanza kumsifu Allah kabla ya kumpenyezea ombi lolote. Tena wanazuoni wanasema ni bora sana kutaja sifa za Allah zihusikanazo na shida ulio nayo kabla au baada ya kuwasilisha shida hiyo mbele yake. Na hivi ndivyo tufundishavyo na Qur'ani pia. Mfano, warzuquna wa anta khairur raziqin, na uturuzuku nawe ni mbora wanaoruzuku. Wahablana min ladunka rahma innaka antal wahhab, na utupe rehema itokayo kwako, wewe ndiye mpaji mkuu. Kwa hiyo, je, Mungu wetu naye ni masofo? Yule anayependa mpenda sifa aliyewahi kusimuliwa zamani na mwandishi mmoja gwiji Johnson Mbwambo safuni mwake kwenye gazeti la Rai. La hasha, bali sifa za haki ni sifa rasmi, bali sifa ni haki rasmi ya kipekee ya Allah tu, maana ndiye mmiliki wa sifa. Kila sifa njema anayo na inafanya kazi. Hivyo tutajapo sifa zake ni kama tunasisimua kudura yake juu ya maombi yetu, na sio kwamba tunabonga kama wafanyavyo wazuru. Tatizo lipo kwetu sisi waja tusio na mamlaka hata juu ya nafsi zetu wenyewe. Kutaka sifa ni ishara ya kiburi na kujikweza. Alhamdulillahi rabbil alamin inamaanisha kwamba sifa zote njema zina mwenyewe, naye ndiye Mola wa ulimwengu wote. Na hivyo hata kukithirisha sifa juu ya mtu fulani, hata kama awe mwema, huwa ni dalili mbalimbali za ushirikina. Maana ushirikina ni kumshirikisha kiumbe katika sifa za Mungu au kumshirikisha Mungu katika sifa za viumbe. Na hili likifanywa mbele ya msifiwa kama alivyofanya yule mzee Mzulu, hali huwa mbaya zaidi, maana hukuharibu wewe unayesifu na yule anayesifiwa. Ingawa ni kweli kwamba umwendeapo nduguyo na kuanza kumwagia farumu la sifa za wema kisha umpige kirungu, we hakwepi. Hili mateja pia wanalijua. Upitapo katika anga zao hali umtanashati sopsop kiaina, lazima utasikia wakikupamba kwa vyeo vyote vitukufu: baba mkubwa, kiongozi, kamanda. Wanao tuko majalala kinoma, sema nini kamkubwa, jero tu linatutoa tukaongeze ugali pale. Sifa zote hizi kwa jero utatoa kitu. Ndio maana hata katika vyuo vya manabii tunasoma jinsi walivyojihadharisha na walivyotahadharisha na kujihadhari wenyewe juu ya sifa zitokanazo na vinywa vya watu. Kuna siku Bwana Yesu aliwahi kuitwa mwalimu mwema. Unadhani alikenua? Wapi? Aliruka nyayo 40 akasema, wala msiniite mwema. Si kwamba hakuwa mwema, ila miongoni mwa sifa za watu wema ni kukataa utukuzo. Mtume mtukufu wa Islam sallallahu alaihi wasallam alipendwa sana na masahaba wake, hata wakawa wanamtukuza juu ya kila nabii, kwa maana yeye ametajwa na Qur'an tukufu kuwa ni mbora wa manabii. Lakini pindi aliposikia sifa hizo zikitamkwa mbele yake hakuzivumilia. Alisema, la tufadhiluni ala al-anbiya, msinifadhili mimi juu ya manabii wengine. Hapa si kwamba alikuwa akikataa ubora wake, bali alikuwa akitimiza matakwa ya utu wema. Maana ni yeye mwenyewe aliwahi kusema, lau kana Musa wa Isa hayaini lama wasaahuma ila tibai, lau Musa na Isa wangekuwa hai Kusingekuwa na wasaa isipokuwa kunifuata. Fahamu ya kwamba lakabu yangu ya ushairi mimi huitwa Kungwi, sio wajando na unyago, la, ila ni mfundaji wa hikima. Leo ngoja nikufunde jambo moja la msingi. Ikiwa unahitaji kupata heshima ya ukweli, basi usipende kusifiwa, kwani kupenda sifa ni safari ya kuelekea kwenye kiburi, na kiburi bila shaka ni kaburi la wema na utawa. Sifa hulevya kama sharabu, hata mtu akafikia kushawishi, kuhonga na hata kutisha watu ili wamsifu. Huko sasa ndiko kutafuta uungu, naudhu billahi min dhalika. Hivyo uroho wa sifa ni sumu mbaya, tusiile. Sifa ni jambo la Allah, hivyo kila sifa njema upewayo na mwanadamu, wewe urudishe kwa mwenyewe ambaye ni Allah. Na sifa hiyo uikutapo kwa yeyote asiyekuwa Allah, usimsifu yeye, jua ya kwamba imeazimwa tu, nawe ichukue na uirudishie kwa Allah. Ndio maana tumeambiwa tunapoona mtu mwenye umbo zuri anayependeza au maumbile ya kushangaza, tuseme fatabarakallahu ahsanul khaliqin, mwenye mibaraka ni Allah mbora wa waumbao. Kwa maana kila mzuri, kila mwema yupo aliyemuumba. Aisee, tumesogoa sana mtu wangu. Pazia la muda wangu limeshashushwa hapa studio. Bernard Shaw, nguli mkubwa wa fasihi ya Kiingereza, ana msemo wake maarufu, when the curtain falls, the best thing an actor can do is to go away. Pazia linaposhushwa, jambo bora analotakiwa kufanya muigizaji ni kuondoka. Naondoka, maasalam, wako yule yule mwokozi wa hikima, Abdullah H. Mbanga Kungwi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.